My good people, mambo yamechemka pale Roysambu, Jesus Winners Ministry. Unajua guys, Bishop Mwai alikuwa anafikiria kwamba William Ruto alikuwa anafikiria kwamba Gen Zs wanawatishia. William Ruto akafikiria kwamba Gen Zs wanawatishia. Even wakati ambapo William Ruto, Gen Zs walitishia kwamba tunaenda ku occupy on Sunday Jesus Winners. William Ruto alimkaribisha ama alimwalika Pastor Mwai pale State House ili ampatie imani kwamba usiogope, wewe endelea na huduma, tutakupatia security. And don't forget that very early in the morning today, huyu Bishop Mwai alikuwa ameandaa TikTokers ili waende kwa mitandao wa address Gen Zs wasijaribu kufanya nini, kuingia pale Jesus Winners. Wakasema ya kwamba eti fault ni ya Rais William Ruto na sio fault ya kanisa ama fault yake. Unaona watu wangu? So mambo yamechemka tena zaidi, and I want you to pay attention kwa kila kitu, kila step, jinsi ambavyo mambo yamechemka, jinsi ambavyo Gen Z wameoccupy pale, jinsi ambavyo huyo Bishop Mwai alikuwa ameplan TikTokers wa address Gen Z. So guys, kumechemka, don't try to swipe up this video. Nilikwambia guys, hii channel lazima nikuletee kila kitu ambacho kinajaribu kufanyika hapa nchini Kenya. But first of all guys, ensure umelike video kama kawaida. I have been telling you that hii channel imekuwa ikisapotiwa na wewe na imekuwa ikishikiliwa na wewe, so sina budi ila nikusema thanks so extensive kuendelea kusupport hii channel. Kwa hivyo guys, zile moments unaenda kuchukua kulike hii video, acha Mungu aweze kutetea na kupigania saa hii ili ukaweze kuprosper. Na wale wageni ambao wanatazama kwa mara ya kwanza, please guys, kwa mioyo mikunjufu, make sure una subscribe hapo chini ili tuwe familia kubwa tena zaidi. Guys, mambo yamechemka, ilimbidi Bishop Mwai kuweza kufly achomoke pale juu. Very early in the morning alikuwa ametumanisha pastors wadogo wadogo waende kufanya upelelezi na Gen Z wako wameingia pale. So Bishop Mwai akaamua kujilete. Venye alijilete, Gen Z informer akawa inform kwamba mambo, huyo jamaa ameingia pale. So let us go, we go, we go. Majamaa wakaingia pale. So what happened is that William Ruto decided to use police officers. Walikuwa wengi tena zaidi, but Gen Zs walikuwa wanakabiliana na wao. Cheki mambo.
Uko na simu yako? Nisaidie kidogo. Simu one, simu two.
Acha nichukue stand hivi na kamera.
Haya, chukua nishaweka.
Acha nichukue stand. Stand ni more stable.
Sawa.
Mama ile side ya TRM, pita mbio.
Jesus Christ.
Acha nichukue stand hivi na kamera.
Haya, chukua nishaweka.
Acha nichukue stand. Stand ni more stable.
Sawa.
Mama ile side ya TRM, pita mbio.
Unaona watu wangu, na isitoshe ya kwamba huyu Bishop Mwai alikuwa ameandaa TikTokers ili wafanye nini? Wa call off Gen Z wasiingie hiyo maandamano. Sikiza.
Leo tumeingia, tumefika hapa Jesus Winners. We arrived at around 8:30 a.m. Tumepata security ilikuwa tight. Kulikuwa na polisi right from the main road all the way to the church. Yes. So there's absolutely no way kungekuwa na any protesters. Tuliangalia tu tukaona the revolution is postponed. Yes.
Kulingana na huko online naona comments za watu wengi wanasema mliogopa.
Yes. Aha.
Aha. Is it true?
Tuliogopa kuja. But then you see, we are human, we are flesh, right? So how will you compete with metal? Unaona, bullet is made of metal and we are flesh. So kama tumeogopa, it is okay that tuliogopa kwa sababu kuna nini maofisi hapa kila mahali na wamebeba bunduki. Hakuna mtu anataka mtoto wa wenyewe auawe kwa sababu ya protest. Yes.
Tunaona mko wengi wenye mnaongoza huko TikTok.
Yes.
Mbona uko peke yako sasa?
Yeah, niko peke yangu kwa sababu I came as an individual and mimi nilikuja ku occupy kivyangu kama Lady J. Yes.
Na venye umepata security iko tight. So what is the next move?
The next move is simply to warn other young people not to come here. So mimi nitakuwa tu hapa. I'll make sure that any young person thinking that they can actually make it into the church to protest, wanajua ya kwamba it's impossible. Watu warudi tu nyumbani. The revolution is therefore postponed. It is postponed. Yes.
Oh, postponed.
Yes. Yes.
Aha.
Yeah.
Okay. President alipeana 20 million, si ndio?
Yes. Yes.
And kulingana na Bishop, they have been friends for a very long time, si ndio?
Uh-huh. Yes.
Maybe hakupeana pesa akiwa president, maybe alipeana kama rafiki.
Yes.
What is the problem, the biggest problem na president kupeana 20 million?
I don't think there is a problem with President kupeana 20 million. The issue that young people had ilikuwa ile the priority. Unaona? The president really needed to prioritize young people and zile needs za young people, na kuna vitu zingine pia zenye kuna shida. Yeye kuja kupeana milioni 20 kwa kanisa yenye bado iko na building already, wako na building, wako na church building. Tumeenda huko tukashiriki nao, meaning kuna building already. Kwa hivyo hiyo priority ndio kulikuwa na shida. The youth had no problem with the president giving his own money. Problem is, si angewapea pengine watu wadogo.
Unaona watu wangu, na usisahau ya kwamba that's why William Ruto anakuwa slammed na huyu Pastor Mwai anakuwa slammed na viongozi wamejam pale makanisani. Kila kanisa saizi inashambulia Rais William Ruto pamoja na Bishop Mwai pamoja na Raila Amolo Odinga. Sikiza mambo.
All the things that we said, Are completely the different. He is doing exactly the opposite. Ile mambo yote alisema mbaya na serikali ile, ndio sasa yeye amerudia. Na tunasema hivi, unatuambia unaunganisha Wakenya, umelete Raila muunganishe Wakenya. Kwani Rigathi sio Mkenya? Rigathi sio Mkenya? Wakikuyu sio Wakenya? Kwa sababu Wakikuyu tuko nyuma ya Rigathi. Kama hutaki sisi, basi uunganishe hiyo Kenya ingine. Na ujue tulikuwa na numbers ya kutosha kupitisha sheria yote. Lakini ulilete Raila ndio uwe na two thirds ndio ufukuze Rigathi. Tunakuona na hiyo uongo yako, tunakuona na tunakusihi, Kenya sio yako. Kenya ni yetu sisi wote. Na kama wale wengi hatufurahi na vile unaendelea, hata kanisa inasema tuombe tuondoe serikali. Ile waliomba ingie. Who are we? Umesahau Wakenya ndio wenye mambo. Unasahau hawa youth una abduct ndio wanapiga kura. Unasahau ya kwamba hawa wakulima ambayo unaambia umeshukisha fertilizer. Yes, umemfukisha, lakini ni kwa sababu you personally are gaining. He is the biggest farmer in this country, all over. Anything Ruto is doing is to benefit him directly.
So this is the news I have to Raila. You not make it. Stop his nonsense. He has been infected with Ruto that he thinks that Kenyans are fools, when Kenyans can see very well. Since you went to that government, what have you helped Kenyans with? The abductions did not stop. The extrajudicial killings did not stop. The economy has not grown better. The standard of living of Kenyans have not improved. The capitations for the schools have not been released. The other day, a woman who was a member of this church reached out to me and said she was supposed to have given birth 6 days ago. She has not given birth because she's supposed to do CS. And she could not do the CS because Linda Mama was taken. She does not have the money. All these things Raila knows. It's not that he does not know, but he has chosen his stomach over his brain. He has decided to choose his own interests, personal interests, over the interests of suffering Kenyans. It shall not be well with you. All this pain that Kenyans are going through, you know it. And you know that Ruto is the cause. Raila Odinga knows that Ruto is the cause of all this pain Kenyans are going through. And then you go there to work with him and you think it will be well with you. Never, never. As I said before, you have up to June to trace back your steps. If by June you will not, I will give Kenyans timeline concerning your life.
Mr. Raila Odinga and Mr. William Ruto have declared war on the future of this country. They want to take us back to the past. We say we are not going back to the past. We are going forward, and we are ready to take them on, omundu humundu, one on one, and we destroy them. Thank you very much.
We make it clear that the memorandum we have signed today does not define the formation of a political coalition between ODM and UDA. However, its successful implementation could inform the basis of steps toward the establishment of a broadly constitutive and progressive formation for a stable country in future. We urge all Kenyans who are interested in having a stable, inclusive, and progressive country devoid of grandstanding and alienation of whole communities and regions to rally behind this formation in the interest of our nation. God bless Kenya.
Wakati rais na former prime minister walikuwa wanaandikiana mkataba, alikuwa anasema ati sasa wakati anatoka hapo anasema hii ndio mwisho ya siasa ya ukabila hapa Kenya. Mimi nataka niulize, kwa hiyo miaka 2.5 ambayo amekuwa rais, kwa nini amekuwa akieneza siasa ya ukabila kama alikuwa anaimaliza jana? Kwa nini hangemaliza wakati aliingia kuwa rais? Ni kitu gani ilikuwa imemzuia wakati hiyo ya kuwa rais? Na sisi kama watu wa jamii ya Mount Kenya hatuna hasira na hatuna kinyongo na former Prime Minister Raila Odinga, kwa sababu yeye hakuna mahali amebetray watu ya Mount Kenya. Mtu ambaye amebetray watu ya Mount Kenya ni mtu anaitwa President William Ruto, kwa sababu yeye ndiye tulipigia kura. So akienda kando ni sawa, akienda kando ingine ni sawa.
Lakini William Ruto wakati anafinya watu kutoka region hii, akisema anataka kumaliza ukabila, anatoa watu ya Mount Kenya kwa viti, anaweka watu ya region nyingine. Lakini watu ya region yao hataki kuwatoa. Kama ni viti ya bunge ambao wanatoka region yake wote amewarudisha kwa zile kamati walikuwa. Lakini watu ya Mount Kenya hapa anawatoa, anaweka watu wengine, anasema ni ukabila anamaliza. Kwa nini amekuwa akiendeleza ukabila kama imekuwa? So sisi tutajikaza, tutagoja, tutatengeneza marafiki. We know that ile kitu angependa ni sisi watu ya Mount Kenya tukua ati 41 versus 1. Pole sana kwake. Tutatengeneza marafiki na tuko nao na tutapata wengine wengi na tutatengeneza safari yake ya kumtoa State House mpaka Sugoi. Kwa hiyo mazungumzo ambayo ilizungumzwa jana, ni nani alisikia mtu akitaja jambo moja ambayo inahusu wananchi? Nani alisikia mambo ya SHA ikitajwa? Hakuna. Nani alisikia maneno ya payslip ya watu ikitajwa? Hakuna. Nani alisikia maneno ile yenye tulikuwa tunasema kuweka watu pesa mfukoni kwa hiyo mkutano? Hakuna. So kila mtu alikuwa anasema viongozi, kiongozi huyu, kiongozi yule, kiongozi yule. Na ndiko ripoti hiyo yenye wanakimbiza sasa ndio iwekwe. Hakuna mahali inataja maneno ya mwananchi, inasema sijui mimi kama senator niongezwe miaka niende miaka 7. Na namwambia mimi nimesema nataka hiyo, nataka kuongezwa miaka 7. Wanasema maneno ya prime minister. Wananchi hawa nani amewaambia wananchi wamesema wanataka prime minister? Tulikataa BBI siku ile na mpaka sasa tunakataa, hakuna kitu imebadilika. Kama hakuna kitu ambayo inazungumziwa kuhusu wananchi, hiyo NADCO report hatutaki. Kama unless ikuwa inaongelea kuhusu maneno ya wananchi. Hiyo mkutano kuanzia saa 4 mpaka saa 11 mambo alikuwa anaongea, kiongozi huyu ataenda kando, kiongozi huyu ataenda juu, kiongozi huyu anaenda chini. Maneno ya SHA hakuna mtu alitaja. Fertilizer walikuwa wanasema wanatuletea hapa 2500, hakuna fertilizer imekuja. Maneno ya kuweka watu pesa mfukoni sasa ni kutoa pesa watu mfukoni.
Ndugu zetu, hata tukiwa tunafanya yale yote, naomba ndugu zetu tuone ya kwamba siasa yoyote ambayo inaweza kutupeleka katika mkondo wa ukabila, siasa hiyo tuikatae kabisa. Tungetaka wananchi wafanye siasa, lakini mambo ya ukabila iondolewe kabisa, kwa sababu shida na mbegu mbaya ya Kenya katika siasa ya Kenya wakati wote imekuwa ni ukabila. Na mimi najua kuna wengi ambao wameshindwa kujua siasa wataifanya vipi hata wakati huu, na wangetaka kutumia mbinu ya ukabila ndio watu wakosane, wagongane, wakatae kukubaliana kwa sababu ya mbinu ya ukabila. Naomba wananchi wote kwa jumla, tafadhalini, tafadhalini, mambo ya ukabila muikatae kabisa, kwa sababu shida ambazo mnazo haziko kwa kabila hili au kabila lile. Shida ambazo ziko Kenya ziko kwa kila kabila na kila sehemu Kenya. Ukisema mambo ya hospitali katika matibabu, mambo ya afya, mkiangalia mambo ya elimu, mkiangalia mambo yote ya mainsurance hata ya hospitali, muangalie mambo ya kodi, muangalie mambo ya maisha kuwa magumu sana. Haya yote Wakenya wanayo, na hakuna Mkenya mnaweza ita Mkikuyu ndio iko na shida kuliko Mjaluo, au Mjaluo ako na shida kuliko Mkisii, au Mkalenjin hana shida kwa sababu inasemekana kiukabila wako serikalini. Hii shida iko na kila mtu, na ni afadhali tuangalie kabisa Wakenya, tusije tukaliharibu taifa letu, tuharibu nchi yetu kwa sababu ya kutumiwa vibaya kikabila. Mimi ni mzee mwenyekiti wa wazee katika chama cha Jubilee, na maoni yetu.